Msafiri Zawose ameshuka dakika chache tu kutoka jukwaa la Karibu Music Festival, ni edition ya pili hapa kwenye viwanja vya Mwanakalenge Bagamoyo. Msafiri, pole kwa kazi nzito.
Asante, nimepoa.
Sikutegemea kama uko vizuri, nikajua kidogo umeanza kuzeeka, kumbe
Ah, ndio inazidi.
ndio inazidi. Hongera sana.
Ndio inazidi. Shukrani.
Unatuambia nini kutokana na tamasha la Karibu? Ni mara ya pili, unaweza ukalinganisha mwaka jana na mwaka huu, hali halisi ikoje?
Hali halisi nadhani ni nzuri kwa sababu mwaka jana ndio ilikuwa linaanza na watu wengi hawakutegemea kwamba tamasha kawaida likianza huwa linaanza taratibu, kwa sababu watu wanahofia kwamba kuna vitu vingi ambavyo watavikosa kwa watu wengine, lakini mwaka jana lilivyoanza limeanza kwa nguvu kubwa, na hata mwaka huu lilivyokuja limekuja kwa nguvu kubwa. Hata line up yenyewe wasanii unaona ni tofauti kabisa na wale wa mwaka jana.
Unafanya muziki wa asili, una ala za kigogo. Unafikiri kwa nini kwanza unafanya hivyo na utofauti wako ukoje na wale wanaofanya bongo flava na aina nyingine ya muziki?
Kwa hiyo tofauti yangu na mimi na watu wa Bongo Flava au muziki wa aina ya Bongo Flava ni kwamba wao wanapiga muziki wa kuiga ambao ni muziki wa jamii nyingine, na mimi napiga muziki ambao ni muziki wa Kiafrika, muziki wa Kitanzania ambao una maadhi ya Kitanzania na unaelezea, yani wala hauhitaji kuona maelezo mengine yoyote yale. Kwa hiyo ni moja kwa moja unajua kabisa huyu ni Mtanzania au ni Mwafrika. Kwa hiyo popote niendapo duniani, kona yoyote inanionyesha na inanielezea.
Tanzania kama nchi tunapoteza nini hasa kutokana na asilimia kubwa na muziki kufanya miziki ambayo ni mingine si ya asili?
Mimi nafikiri tunapoteza kizazi. Kwanza kizazi kinapotea kwa sababu unajua katika maisha ya kawaida tukirudi, unajua watu wanaishi kwa kuona kitu ambacho wanachokiona kila siku katika maisha yao ya kawaida tu, ya haijalishi kwamba huko una kipato cha aina gani, au kusikia au kusoma kwenye magazeti.
Umepata nafasi nyingi na za juu kushiriki katika majukwaa mbalimbali, na kwa taarifa nilizonazo 2016 utapata nafasi nyingine kubwa ya kushiriki kwenye Center Stage Program. Ningependa kujua ni nchi gani na utuambie kidogo kuhusu Center Stage Program ni kitu gani hasa.
Kwa hiyo Center Stage ni mbadilishano wa tamaduni za Afrika na tamaduni za Ulaya. Kwa hiyo ni program kubwa sana ulimwenguni. Ni mara chache sana program kama au project kama hizi kuja East Africa, kwa sababu East Africa kidogo iko nje, yani inaonekana imepotea katika swala zima la utamaduni.
Basi kwa ufupi tu tuambie kupotea kwa ramani ya hizi nchi za Afrika Mashariki katika nyanja tofauti tofauti, tufanye nini?
Mimi nafikiri kitu kikubwa ni kwamba ni kweli, kwa sababu muda mwingine tunasema serikali, lakini pia ni sisi wenyewe tunaweza kuwa kipaumbele, kudumisha kitu, kwa sababu nahisi hata wenyewe serikali muda mwingine wakiona kama sisi wenyewe tuna interest, na wenyewe lazima wageuze bendera.